إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا، وبعد. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. Enyi waja wa Allah, nakuhusieni na kuihusia nafsi yangu pia kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Faqad qaruba al-mawsim, mawsimu al-hajj. Ndugu Waislamu, msimu wa hija umekurubia. Walmuslimuna yantaqiluna min faridatin ila ukhra, na Waislamu wanahama, wanatoka kwenye faradhi moja wanakwenda kwenye nyingine. Wa min ruknin ila akhar, na wanatoka kwenye nguzo moja ya Uislamu wanakwenda kwenye nguzo nyingine. Na kama ilivyokuwa ibada ya siyami inamfurahisha Ar-Rahman, na akaiwekea siku ya Eid farhatun lilmuslimin, iliwe ni furaha ya Waislamu, basi pia ruknul hajj, al-hajj ni ibada inayomfurahisha Jalla Jalalu, na akaiweka ikawa mojawapo kati ya nguzo tano za Uislamu, na hatimaye pia akaiweka Eid lilmuslimin, Eidul Adha. Na hii inaonyesha kwamba Uislamu wetu una kheri nyingi, una barakati nyingi. Ukimalizika msimu wa siyam, baada ya muda mfupi unaanza msimu wa al-Hajj. Allahu Azza wa Jalla kwa umuhimu wa jambo la hija akamteua kiumbe wake Khalilur Rahman ambaye ni Ibrahim alayhi salatu wassalam. Huyu ndiye ambaye aitangaze ibada hii, akamwambia waadhin fi nnasi bilhajj yatuka rijala, watangazie watu waikusudie nyumba ya Al-Kaaba, watakuja kwa miguu yao, kwa miguu watakuja. Wa ala kulli dhamir, na juu ya kila mnyama aliyekonda, kwa sababu ya urefu wa safari na mikiki ya safari, mnyama atafika kule amekonda. Wakitumika zamani ngamia kama ni usafiri wa kuwapeleka watu katika ibada ya Al-Hajj, na kwa sababu ngamia ni kiumbe hai, basi anafika kule mutaaban murhaqa, amechoka na nguvu zake zimemaliza, na amekonda baada ya unene alionao kwa sababu ya urefu wa safari. Waite ewe Ibrahim, watakuja hawa, wengine kwa miguu yao na wengine juu ya wanyama wao. Yatina min kulli fajjin amiq, watakuja kutoka katika kila njia ya mbali. Neno amiq linaonyesha uzito wa safari ya hija zama hizo, na kwamba watu wanatoka mbali kwa miguu yao au juu ya wanyama wao. Na mpaka leo watu wanatoka mbali, ingawaje wanatumia vyombo vya kileo, lakini wanaitikia wito wa Ibrahim na wataendelea kuitikia wito wenye thamani, wito mkubwa, wito uliobeba kheri za walimwengu na manufaa yao. Na ndio maana Allah akasema liyashhadu manafi'a lahum, waite waje wayahudhurie manufaa yao. Wayadhkuru isma Allahi fi ayamin ma'lumat, na ili waje walitaje jina la Allah katika masiku ambayo yanajulikana ubora wake. Masiku ya Dhulhijja, 10 la mwanzo la Dhulhijja lina fadhila kubwa, na asiyejua fadhila zake ni kwamba amenyimwa kheri kubwa, kwa sababu Al-Qur'an inasema ayyam hizo ni maalumat, maalumatun fadluha wa khairuha, ni masiku ambayo ubora wake na kheri yake inatambulikana mbinguni, na inavyotakiwa hata ardhini itambulikane kheri ya masiku hayo. Waje wahudhurie manufaa yao katika viwanja vya ibada ya hija, na waje walitaje jina la Allah katika masiku yanayojulikana maalumu, ala ma razaqahum min bahimati al-an'am, juu ya neema aliyowapa ya kuwaruzuku wanyama hoa, wanyama wa aina nne, ngamia na ng'ombe na mbuzi na kondoo. Hao ndio al-an'am. Wanyama hao wanatumika kwa manufaa ya dunia na pia manufaa ya akhira katika ibada za hija, ndio wanaochinjwa. Hata kama wanaoliwa wako wengi, lakini hawa ni maalumu wal-an'am. Kawaneemesha wanyama hawa, kaleta rizq na kheri ya bahimatul an'am. Na al-an'am ni neema, na ndio maana sura kamili ikaitwa Suratul An'am. Basi kushukuria neema hii Ambayo wanafaidika nayo alhujjaj, bali na Waislamu katika maeneo tofauti wanachinja wanyama hao udhiyatan taqarruban ila Allah. Kutokana na hayo Allah anasema fakulu minha, basi nyinyi kuleni katika wanyama hao, wa at'imu alba'is alfaqir, na mlisheni kila mwenye shida na dhiki na mhitaji, walisheni watu nyama za wanyama hao. Ndugu zangu Waislamu, walioitika wito huu, wito ambao asili yake unatoka kwa Ar-Rahman, uliopitia katika ulimi wa Khalilur Rahman Ibrahim alayhi salam, watakaoitikia wameyafata manufaa, dua zao zitajibiwa, dhambi zao zitasamehewa, ujira wao utaandikwa. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, alhujjaju walumaru wafdullah, wafanyaji hija na umra hawa ni wageni, ni wajumbe wamemwendea Allah. Daahum faajabuh, yeye amewaita nao wakaitika. Wasaaluhu faatahum, nao wakamuomba naye akawapa. Kawaita wameitika, nao wameomba naye akawapa. Wageni wake, wapenzi wake wamefika pale, anakubali dua zao, anapukutisha dhambi zao, anawaandikia ujira wao, wanarejea na manufaa makubwa. Hakuna safari iliyomrejesha mwanadamu na faida kubwa na kheri na biashara ya hali ya juu kama rihlatul hajj. Anasema Abdullah ibn Mas'ud kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, tabi'u baina alhajj wal umra, fululizeni baina hija na umra, fululizeni baina hija na umra, fa innahuma yanfiyani alfaqra wadhunub. Vitendo viwili hivi, kitendo cha hija na umra, vinapofanywa vitendo viwili hivi kwa kufululiza na mara kwa mara na kwa kurejea rejea, viwili hivi vinaondoa ufakiri na madhambi. Kama yanfi alkiru khabatha alhadidi wadhhabi walfidda, kama ilivyokuwa kile chuma cha muhunzi au kile kifaa anachotumia kupulizia moto, namna kinavyosafisha uchafu wa dhahabu na fedha. Fedha safi, dhahabu safi, chuma safi kikakaa upande mmoja na uchafu ukajitoa ukakaa upande mwingine. Ndivyo mwanadamu anavyorejea hali ya kuwa msafi, uchafu ushakaa pembeni. Walaysa lilhajjati almabrurati thawabun illa aljanna, na hija njema haina malipo zaidi ya janna. Hija njema malipo yake ni janna. Riwaya al-Baihaqi imekuja hivi, fa inna mutaba'atan bainahuma yazidani fil ajal, kufululiza baina hija na umra, viwili hivi vinaongeza umri wa mwanadamu. Dhambi zinapukutishwa, ufakiri unaondoshwa na umri wa mwanadamu unaongezwa. Anasema alayhi salatu wassalam, man hajja falam yarfuth walam yafsuq rajaa min dhunubihi kayaumin waladathu ummuh, yeyote atakayefanya ibada ya hija asitamke maneno ya rafath, maneno machafu ya matusi ya kimatamanio, hata baina yake na mkewe, kwa muda wa kuwa yumo ndani ya al-ihram, asitamke hayo wala asitamke machafu wala asifanye vitendo viovu vya ufasik. Anapoitenda hija hiyo iliyotimiza masharti hayo, rajaa min dhunubi, anarejea akiwa ametoka nje ya makosa yake. Kayaumin waladathu ummuh, anakuwa kama siku ile aliyozaliwa na mama yake. Ndugu zangu Waislamu, ibada hii watu wanatakiwa wakimbilie, wala si ya kuichelewesha. Na ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, istamti'u bihadha albayt faqad hudima marratayn wa yurfa'u fi thalitha, stareheni nayo nyumba hii, mkaitazame kwa macho yenu, mkafanye tawafu, nendeni mkafanye ibada kule za hija na umra, kwani ishabomolewa mara mbili katika historia yake, na kwa mara tatu itakapotaka kubomolewa baraka yake itaondoka. Msisubirie huko, wahini, kimbilieni hiyo kheri. Anasema alayhi salatu wassalam, taajjalu ila alhajj, wahini haraka kufanya ibada ya hija. Fa inna ahadakum la yadri ma aridu lah, kwani mmoja wenu hajui atatokezewa na nini. Kuna maradhi au mauti au kufilisika au kunyimwa taufiki. Anaweza akawa yuhai, ana afya yake, ana pesa zake, lakini kanyimwa tawfiq. Iyadhan billahi min dhalik. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.
Mashallah, mashallah. Ndugu Muislam, kwa safari nzuri na yenye huduma bora kuelekea katika miji mitukufu ya Maka na Madina, jiandikishe sasa katika taasisi madhubuti ya Ikram Hajj and Umrah Trust Limited, Mlandege, Zanzibar, Masjid As-Salam.
Kwa bei nafuu sana ya dola 6,400 tu, kwa huduma bora na za uhakika zote, ikiongozwa na mashehe wenye uzoefu akina Sheikh Abubakar Mubarak, imamu mkuu na khatibu wa Masjid As-Salam Mlandege, Zanzibar, Tanzania. Kwa mawasiliano zaidi wasiliana nao kwa namba zifuatazo: Amir Rashid Khalfan 0777 41 83 55. Karibuni Ikram Hajj and Umrah Trust Limited kwa huduma bora na za uhakika biidhinillahi taala. Wajazakumullahu khair, barakallahu fikum, ma'a salam, ila liqa.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu wa ba'd. Ndugu zangu Waislamu, ibada hii imebeba kheri kubwa, kheri nyingi, na ndipo Allah alipotuambia inna awwala baitin wudi'a linnas, hakika nyumba ya kwanza iliyowekwa kwa ajili ya watu kiibada, lalladhi bibakata mubaraka, ni ile nyumba iliyoko Baka, nyumba iliyobarikiwa, wa hudan lilalamin, nyumba hiyo ndani yake mna uongofu kwa walimwengu. Fihi ayatun bayinat, ndani yake kuna alama za wazi, makamu Ibrahim, kuna makamu ya Ibrahim na alama nyinginezo zinazoonyesha tauhidullah, zinazoonyesha kwamba nyumba ile ni kongwe na ina kheri na barakati nyingi. Waman dakhalahu kana amina, na atakayeingia nyumba ile anakuwa ni mwenye amani, na Allah anaamuru tutoe amani pale. Muislamu ni mtu wa amani, lakini na pale amani yake inakuwa kubwa zaidi. Kisha akasema walillahi ala nnasi hijjul bait, na Allah ana haki ambayo anastahiki kuipata kutoka kwa watu, nayo ni haki ya watu kuikusudia nyumba yake Al-Kaaba kiibada. Man istataa ilayhi sabila, kwa kila mwenye uweza wa kufika pale. Waman kafar, na atakaye kanusha akaikataa amri hii, fa inna Allaha ghaniyun 'anil alamin, basi hakika Allah ni mkwasi, hahitaji walimwengu. Achague mwenyewe aliyeigomea ibada ya hija, achague kifo gani anakitaka, aniyamuta yahudiyan au nasraniya, kufa ni Myahudi au Mnasara. Ndugu Waislamu, masahaba radhiyallahu anhum walipenda wajue fadhila ya ibada hii, wakataka waulize kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Al-Ansari alipokuja kutaka kuuliza kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, alikuja yeye na mwingine Athaqafi, na wote walikuwa na masuala yao. Athaqafi anataka kuulizia udhu na fadhila zake, Al-Ansari anataka kuulizia hija na vipengele vyake vya ibada za hija vimebeba ujira gani. Walipokuja Mtume sallallahu alayhi wasallam akawaambia, in shi'tuma akhbartukuma bima ji'tuma tasalani anhu fa'altu, mkipenda nikuelezeni mlichokuja kukiulizia nitakwambieni. Wa in shi'tuma an umsika wa tasalani fa'altu, na mkipenda muulize wenyewe, mimi nisikwambieni mmekuja uliza nini, basi nitafanya hivyo, chagueni. Wakaona ni nafasi wamepewa ya somo maalumu la kuongeza imani zao, yaqini yao, tasdiquhum bi rabbihim, tasdiquhum li rabbihim wa akhiratihim. Hapo akasema kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, Al-Ansari akasema akhbirni ya Rasulullah, nieleze nilichokuja kukiuliza ya Rasulullah. Mtume akamwambia, umekuja niuliza kuhusiana na safari yako ya kutoka nyumbani kwako, kutoka katika nyumba yako umefunga safari, unaikusudia Albaitul Haram, unapata ujira gani? Na kuhusiana na rakaa mbili za tawaf, baada tawaf utapata ujira gani? Na umekuja ulizia ile asayu baina Safa wal Marwa imebeba ujira gani? Na kisimamo chako katika jioni ya Arafa kimebeba ujira gani? Na kurembea jamarat umekuja ulizia utapata nini na fadhila gani? Na kuchinja na pamoja na tawafu ifadha. Akasema walladhi ba'athaka bilhaq, na hapa kwa yule ambaye amekutuma wewe kwa haki, la an hadha ji'tu as'aluk, ni hilo tu ndilo nilokuja kuliulizia, si zaidi ya hayo uliyoyataja ya Rasulullah. Mtume akamwambia, basi unapotoka nyumbani kwako kuikusudia nyumba ya Albaitul Haram, la tadau naqatuka khuffa, ngamia wako haweki mguu chini, wala tarfa'uhu, wala haunyanyui, illa kataba Allahu laka bihi hasana, isipokuwa Allah atakuandikia jema moja, wamaha anka khati'a, na atakufutia dhambi moja. Na ama rakaa zako mbili za baada ya tawaf ni kama kuacha huru mtumwa katika kizazi cha Ismail alayhi salam. Na ama sa'yu yako baina Safa wal Marwa ni kama kuacha huru watumwa 70.
Na ama kisimamo chako jioni ya Arafa ni kwamba Allah anateremka katika mbingu ya dunia, kisha anajifaharisha kupitia nyinyi mahujaj mulioko pale mbele ya malaika. Anasema, ibadi, waja wangu hawa, jauni shu'than, wamenijia nywele timtim, min kulli fajjin amiq, kutoka katika kila safari na njia ya mbali, yarjuna jannati, wanatarajia pepo yangu. Mtume anamjibu hayo alipokuja ulizwa katika msikiti ambao mpaka leo uko pale Mina unaitwa Masjidul Khaif, na alokuja ulizia akaja kuuliza akiwa yeye yumo ndani ya al-Hajj, muhrimun bil hajj, na mtume mwenyewe yuko katika Hajjatul Wadaa. Kwa hiyo anajua kwamba anayeulizia ni al-Hajj, kaja kuulizia ibada za hija. Anamwambia alayhi salatu wassalam kwamba wewe jioni ya Arafa Allahu azza wa jal anateremka katika mbingu ya dunia ukiwemo wewe na mahujaji wenzio, anajifakharisha mbele ya malaika wake, anasema ibadi jauni shu'than min kulli fajjin amiq, hawa waja wangu wamenijia wakiwa na nywele timtim, wametoka katika kila njia ya mbali, wanataka janna yangu. Falau kanat dhunubukum ka'adadi raml, basi nakwambieni waja wangu, kama makosa yenu yamefikia leo idadi ya mchanga wa dunia nzima, au kaqatri almatar, au kama matone ya mvua, au kazabadi albahar, au kama povu la bahari, basi la ghafartuha, leo nitayasamehe makosa yote. Afidhu ibadi maghfuran lakum, miminikeni mtoke katika viwanja vya Arafa yenye waja wangu, mwelekee Muzdalifa na hatimaye Mina kwa ajili ya ramyul jamarat, na kisha mwelekee katika tawafu ifadha. Miminikeni mwende huko hali ya kuwa mshasamehewa. Waliman shafa'tum lahu, si nyinyi tu bali na wale mliowaombea msamaha nao pia wamesamehewa. Na ama kurembea kwako jamarat, utapata kwa kila kijiwe kimoja utachokirusha kafara ya dhambi kubwa katika almubiqat, madhambi yanayoangamiza. Na ama kuchinja kwako ni akiba hiyo umewekewa mbele ya Mola wako mlezi, na kheri umewekewa, ujira wako utaenda kuukuta akhira. Na kunyoa kwako kichwa chako ni kwa kila unywele mmoja utalipwa jema moja na utafutiwa dhambi moja. Na ukifanya tawafu ifadha baada ya hayo, utatufu hali ya kuwa huna kosa lako, huna kosa lolote. Malaika atakuja ataweka mkono wake baina ya alkatifain, yale mafupa mawili yaliyo mgongoni, fupa la upande wa kulia na la kushoto, nyuma ya bega huko, ataweka mkono wake na atasema malaika yule, i'mal fima tastaqbil faqad ghufira laka ma madha, fanya upya juu ya maovu yako, kwani ya nyuma yashasamehewa. Yaani unakabili uhai mpya, unaufungua ukurasa mpya baina yako na Mola wako juu ya upande wa maovu. Maovu yako ya nyuma yashasamehewa, na sasa unaanza upya katika matendo yako hayo. Lakini hayo ni kwa yule atakayekubali, hayo ni kwa yule atakayerejea, ikiwa hajuhu maqbul ghairu mardud, hija yake imekubaliwa haijarejeshwa. Na ndiyo maana basi tunatakiwa tukamuombe Allah azza wa jalla atukubalie amali zetu, amali za siamu, na wale mahujaji na wafanyaji umra wamuombe Allah kwanza awape taufik, waifanye vizuri, na hali kadhalika waje waombe ikubaliwe ibada yao. Ndugu Waislamu, hatujachelewa, tunao muda wa kufanya maandalizi kuiwahi hija ya mwaka huu. Tunayo fursa ya kujipendekeza mbele ya Allah tukafanya maamuzi, kwa sababu umri hauna dhamana. Na Mtume akasema wahini, wahini kufanya amali, wahini kuiwahi haji, kwa sababu mmoja wenu hajui atatokezewa na nini. Hatujachelewa ndugu Waislamu. Hiyo ni nguzo kama ilivyokuwa siyam ni nguzo, alhaji ni nguzo kama ilivyokuwa sala ni nguzo. Zote hizi ni ibada zitakazotukurubisha mbele ya Mola wetu na kutupatia usalama mbele ya Mola wetu. Anayetaka kufa kifo chema, kifo cha kuridhiwa na Mola wake, anayetaka kufa musliman mu'minan qa'iman bil arkani wal wajibat, amesimamia majukumu yake, basi aitekeleze ibada hii na aiwahi, kwa sababu umri hauna dhamana. Nas'alullah azza wa jal an yuwaffiqana wa iyyakum lima fihi hubbuhu wa ridahu. Allahumma innana nas'aluk biasma'ika alhusna wa sifatika alula, wa anta rabbuna wa khaliquna wa la ilaha lana ghayruk ya dhal jalali wal ikram ya arhamar rahimin. Allahumma innana nas'aluka bi annana nashhadu annaka anta Allah la ilaha illa anta al-ahadu as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahumma taqabbal minna hadha ad-du'a. Allahumma minna ad-du'a wa minka al-ijaba فتقبل منا ولا تردنا خائبين. اللهم وفقنا للحج المبرور والسعي المشكور والذنب المغفور. اللهم كن مع الحجاج والعمار، كن لهم صاحبا ومعينا. اللهم وفق كل من نوى الحج، وفقه ويسر له يا أرحم الراحمين. اللهم إننا نسألك إله الأولين والآخرين أن تتقبل منا صالح الأعمال. اللهم اشف مرضى المسلمين وارحم موتاهم. اللهم وفق ولي أمرنا وولاة أمور المسلمين في كل مكان لما فيه حبك ورضاك. اللهم إننا نسألك أن تجعل بلدنا هذا آمنا مطمئنا مباركا. اللهم إننا نسألك التوفيق والسداد. اللهم ارزقنا اليقين والثبات على الخير. اللهم اهدنا واهد بنا واجعلنا سببا لهداية الناس أجمعين. اللهم صل وسلم على النبي الكريم. اللهم وفقنا لما فيه حبك ورضاك. اللهم ارض عنا ولا تسخط علينا فنخسر ونهلك يا أرحم الراحمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم ألف بين قلوب المسلمين. اللهم وحد صفهم. اللهم إننا نسألك أن تذهب عنا البلاء. اللهم احفظنا من الأمراض والأسقام والبلايا. اللهم إنا نعوذ بك من درك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء. اللهم إننا نسألك أن تحفظنا من الوباء والأمراض والأسقام. اللهم احفظنا بحفظك واكلأنا بكلاءتك. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل وسلم على النبي الكريم وارض عن خلفائه الراشدين وعن سائر الصحابة أجمعين. اللهم ارحم المؤمنين أينما كانوا وأينما وجدوا يا أرحم الراحمين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصل اللهم على خير خلقك محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.